Ya Uturuki kutoka nchi ilikuwa ikidaiwa mabilioni ya dola, zaidi ya dola bilioni 50 zililipwa katika kipindi kifupi sana cha utawala wa Rais Erdogan wa kwanza, yani kipindi chake cha kwanza. Ilikuwa ni maajabu na ni miujiza kuweza kulipa deni lote katika muda mfupi. Nchi ya Uturuki imetoka katika safu za nchi maskini, ilikuwa iko kwenye nchi namba 106 katika nchi zilizoendelea kiuchumi duniani, ni nchi namba ya 106, kwa maana iko chini sana huku. Imetoka kwenye namba hiyo 106 mwaka 2015, ikawa nchi hii sasa imeingia katika zile zinazoitwa G20, yani nchi 20 zilizoendelea kiuchumi duniani. Na kwa mnasaba huo, kutoka kwenye namba 106 kuingia kwenye namba ya G20, namba ya nchi 20 bora, Rais huyu Erdogan alitoa hotuba na kusema kwamba hapa ndio mwanzo wa safari yetu, wala sio mwisho. Sisi hatutaishia kubaki kwenye G20, sisi tunaelekea kwenye kuwa nchi bora namba 1 duniani kiuchumi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2015. Katika ripoti iliyotoka mwaka 2022, nchi ya Uturuki imeingia katika kundi la G7, yani nchi saba ambao ni nchi tajiri au zenye uchumi bora duniani. Kwa mnasaba huo vile vile rais akatoa hotuba yake na kusema bado tunaendelea na safari mpaka tufike pale tulipolenga. Kwa maana hiyo nchi hii imebadilika juu chini kiuchumi, kutoka nchi maskini iliyokuwa inawekwa kwenye safu na ngazi za ulimwengu wa tatu, sasa imekuwa ni katika nchi za zilizoendelea za huo unaoitwa ulimwengu wa kwanza, kwenye nchi saba bora duniani kiuchumi. Haya yote yamefanyika ndani ya miaka 20, na haya ndiyo mafanikio ya utawala wa Rais Erdogan na chama chake cha AK Party. Huu ni upande mmoja tu wa maendeleo ya kiuchumi, lakini sote tunaona, sote tunashuhudia, wala hatutaki kuambiwa wala hatutaki kufahamishwa ama kuelezwa. Tunashuhudia bidhaa za Turuki zilivyoenea kila mahali hapa nchini kwetu na nchi nyingine mbalimbali, na kile unavyodhania wewe kama bidhaa za Uturuki ziko nyingi kwenye nchi yako, ujue kwamba kwenye nchi nyingine ziko nyingi zaidi. Makampuni ya Kituruki ndiyo yanayofanya kazi katika nchi nyingi sana duniani na yamepata kuaminika kwa utendakazi wao na kwa ufanisi wao. Ama tukija katika nyanja nyingine, nyanja za kijeshi ama nyanja za kiulinzi, kisilaha, wameweza kutoka walikokuwa, ambao walikuwa wanategemea silaha zao za ulinzi kutoka nchi za nje kwa 80%, leo hii hawategemei hata kwa 1%. Wanajitosheleza, bali sasa wanatengeneza silaha zao na kuuza katika nchi nyingine, na silaha wanazotengeneza zimeonekana kwamba ni silaha bora ikilinganishwa na silaha za nchi zinazojulikana kama vile Marekani, China na Israel. Waturuki sasa wamejulikana zaidi katika utengenezaji wa silaha kwenye hizi ndege za kisasa za electronic, ndege zinazoitwa drone, ambazo zimeonyesha utendakazi wake katika vita vilivyofanyika pale nchini Syria na Libya na Armenia, Azerbaijan, na hivi sasa katika vita vinavyoendelea pale nchini Urusi na Ukraine. Hizi ndege za drone za Uturuki zimeshiriki na zinaonekana utendaji kazi wake kiasi ya kwamba nchi nyingi duniani, hasa hasa nchi za Ulaya, zinapiga foleni kutaka kununua ndege kama hizi, na imekuwa ni kipato kikubwa sana cha uchumi. Pia serikali ya chama cha AK Party ya Erdogan wamefanikiwa mwaka wa 2021 kuingia 2022 kutafuta na kuchimba madini licha ya vikwazo vilivyokuwa wamewekewa kwa ule mkataba wa Lausanne, na wakafanikiwa kupata gesi nyingi sana katika maeneo ya bahari inayoitwa Bahari Nyeusi ama Black Sea, gesi ambayo wanasema inawatosheleza kwa matumizi yao ya ndani kwa zaidi ya miaka 36 inayokuja, lakini pia wanaweza kuuza gesi kama hiyo na kuingiza kipato kikubwa sana. Na Kwa kuwa ndio imeanza kutumika kwa mara ya kwanza mwaka huu gesi kama hiyo, rais wa nchi hiyo alitangaza kwamba kwa muda wa mwaka mmoja mzima gesi hii itakuwa inafika majumbani mwa watu wote, kwa raia wote bila ya malipo, kwa maana watakuwa wanapata gesi free of charge, gesi ya bure kabisa. Raia wengi wamefurahishwa sana na wamefarijika, hasa katika kipindi kigumu cha uchumi ambacho dunia nzima inapitia kipindi kama hiki. Kule raia wanapata huduma ya kutumia gesi ya bure kabisa inayolipiwa na serikali kwa mwaka mzima mpaka hapo watu watakapokuwa tayari kuweza kulipa. Ni mafanikio mengi kwa hakika, lau tutayahesabu, na sikusudii mimi kwenye kipindi hiki ama halaka hii kuzungumzia mafanikio, si nyanja zangu hizo wala sio lengo langu. Mimi leo nachokusudia, kwa nini nimezungumza maudhui haya ya uchaguzi wa Uturuki, ni kwa sababu uchaguzi huu kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, ni uchaguzi ambao utaandika historia mpya katika dunia, hasa katika ulimwengu wa Kiislamu. Ni kama ilivyokuwa miaka 100 iliyopita, historia mpya iliandikwa baada ya kuanguka ama kuporomoka kwa dola Osmania. Historia mpya ya Uislamu iliandikwa, ambayo ilikuwa ni historia ya Uislamu kuingia katika msururu wa kudhalilika na kudhoofika na kuwa nchi zao ziko wazi kunyakuliwa na kutawaliwa na wakoloni mbalimbali kama inavyoelezea historia. Wakoloni hawakuweza kuzitawala ama kuzikoloni nchi za Kiislamu ila baada ya kuanguka dola Osmania mwaka 1923 ndipo walipofanikiwa kuzichukua nchi kama hizi. Kumaanisha nchi za kikoloni hawakuweza kuzichukua nchi za Kiislamu wakati dola Osmania ilipokuwa iko macho na ilikuwa inasimama. Kwa hivyo ilikuwa ni wazi kabisa ili waweze kuzikoloni nchi za Kiislamu na nchi za Afrika mbalimbali, ilikuwa ni lazima iondoshe pingamizi iliyokuwepo ambayo ni dola Osmania. Lakini pia dola kama hiyo Osmania ni lazima ipewe jina baya. Siku zote unapotaka kumuua mbwa unaambiwa mtafutie jina baya umpatie. Kwa hivyo akatafutiwa jina baya ili watu waridhike na kile kitakachofanyika kwa dola kama hii. Kwa hivyo historia mpya iliandikwa mwaka 1923 ya kwamba Uislamu duniani na ama ulimwengu wa Kiislamu utakuwa ni ulimwengu wenye kusambaratika, na nchi za Kiislamu sasa zikawa ni nchi zinazokoloniwa ama kutawaliwa kama ilivyo na kama tunavyofahamu sote kwenye historia, nchi zote za Kiislamu zikaingia katika makoloni mbalimbali, ima zimekoloniwa na Waingereza ama na Wafaransa ama na Wajerumani ama na Wataliani ama na Waspain ama Wagiriki. Yani alhasil kila nchi ilitawaliwa na nchi nyingine kutoka Ulaya. Ilikuwa ni baada ya kuanguka kwa dola ya Uthmania. Kwa hivyo historia mpya iliandikwa wakati huo. Sasa kuna historia mpya nyingine itakayoandikwa kuanzia siku ya Jumapili Mei tarehe 14, na historia mpya hii itakayoandikwa hatujui mpaka sasa itaandikwa vipi, lakini itaandikwa kwa namna moja au namna nyingine. Ima itaandikwa historia hii ya kwamba Uislamu na Waislamu duniani watazidi kudhalilika na kudidimia na kusambaratika, ama itaandikwa historia mpya ya kwamba Waislamu sasa wanaanza kupata afya na kuamka na kuinuka na kuja kutimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niliyotangulia kuisema katika ile aya ya Suratul Qasas, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Kwa hivyo hii aya ndiyo inaweza kuwa ukurasa mpya wa historia itakayoandikwa kuanzia Jumapili tarehe 14 mwezi huu wa 5, na Waislamu sasa duniani kuanza kuinua vichwa vyao na kuanza kutembea wakiwa wanajiamini, wakiwa wanajua kwamba wamepewa dhamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuisimamia hii dunia kwa kurejesha haki na uadilifu zilizokosekana na kuondosha dhulma na ukandamizaji ambao umeenea sehemu nyingi sana duniani. Waislamu ni watu wa amani, Waislamu ni watu wa haki, Waislamu ni watu wa uadilifu. Na siku au historia ilipokuwa Waislamu ndio wanatawala dunia, dunia ilikuwa iko katika hali ya amani kubwa sana. Kulikuwa kuna upendo duniani, na vurugu lote duniani na uchafuzi unaoendelea ulipata nafasi baada ya kuanguka kwa dola ya Kiislamu, yani dola Uthmania. Kwa hivyo wapo watu Ima kwa furaha ama kwa hofu wanalizungumzia swala hili. Wanaolizungumzia kwa hofu ni wale wale waliokuwa mstari wa mbele kuangusha dola kama hii. Sasa wana hofu kwamba isije hii dola ikarudi tena na ikawa sasa mafanikio yetu yote ya miaka 100 yanakwenda kuharibika, yanakwenda kusambaratika. Lakini kwa upande mwingine kuna watu wanajenga matumaini ya kwamba sasa haki zilizopotea zitaanza kurudi, dhulma zilizoenea duniani zitaanza kuondoka. Huu ni wakati mgumu sana, ni wakati mzito. Wakati huu ni wakati ambapo Waislamu wote duniani wanahitaji kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba dua. Waislamu ambao si raia wa Uturuki hivi sasa, si washiriki katika upigaji kura, lakini kila Muislamu duniani na kila mpenda haki na amani, hata kama si Muislamu, ana nafasi hivi sasa ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi napenda kutoa fursa kama hii na kutumia nafasi kama hii kujikumbusha mimi mwenyewe binafsi na kuomba kila anayesikiliza clip hii au halaka hii, ifikapo siku ya Jumamosi usiku kuamkia Jumapili, tumelekeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu pale Turkia, awanusuru viongozi na watawala waliopo hivi sasa kupitia serikali ya AK Party inayoongozwa na Rais Recep Tayyip Erdogan. Hali nayoitizama inanikumbusha hali iliyokuwepo wakati wa vita vya Badr kabla vijaanza. Nasoma katika sira sote, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule alipokuwa ameshafika kiwanjani, viwanja vya vita vya Badr, anatazama wafuasi wake, masahaba wake, idadi yao ndogo, watu 313. Anatazama upande wa maadui Makureish, anakuta maelfu. Anaona kwamba hawa watu wake, masahaba wake watakuja kurambwa hivi sasa, wote watamalizwa, na hawa ndio waumini pekee walioko duniani, walioko kwenye ardhi hii, wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati kabisa, na alikuwa analia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamuomba, na alikuwa anainua mikono yake juu kabisa huku anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka rafiki yake, sahiba yake mkubwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawin alayka ya Rasulullah, punguza ya Rasulullah, Allah ameshakusikia dua yako, ameshaitikia maombi yako, Allah hawezi akakuacha, Allah amekutuma wewe, atakuunga mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini alikuwa anaendelea kuomba, na katika dua aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, alikuwa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yafuatayo: Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ard ba'da dhalik, ewe Mola wangu, kikosi hiki cha wafuasi wangu hawa kidogo kikiangamizwa leo, kikirambwa leo na hawa maadui, basi hapatabaki tena mtu atakayekuwa na kuabudu wewe. Hawa ndio waumini pekee walioko katika mgongo wa ardhi kwa wakati ule. Na naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia nusra mtume wake sallallahu alaihi wasallam kupitia malaika aliyokuwa amewatuma, na vita vya Badri vikaisha kama tunavyofahamu kwa ushindi mkubwa kabisa kwa Waislamu. Kwa hivyo hivi sasa Rais Recep Tayyip Erdogan, yeye na wafuasi wake ama na kikosi chake katika chama cha AK Party, na fananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakiwa wamezingirwa na maadui sehemu nyingi sana, hasa nchi za Ulaya Magharibi na kwingineko. Hawalali, wanafanya kile wanachoweza kufanya juu chini kuhakikisha ya kwamba Rais Recep Tayyip Erdogan atashindwa kwenye uchaguzi kama huu, na wanaweza kufanya chochote wanachoweza kukifanya ikiwa watakuwa wanaweza, kama ni kumdhuru au mfano wake, almuradi asirudi kuongoza nchi kama hiyo. Kwa hivyo hii ndio hali halisi, Na ni kwa nini wao wanataka aondoke na ni kwa nini wanashikilia jambo kama hili? Ni kwa sababu uchaguzi ulioko pale hivi sasa ambao ni uchaguzi wa fikra mbili. Fikra ya kwanza ni fikra ya Erdogan na kikosi chake, ambayo ni fikra ya kurudisha Uislamu na haki na uadilifu, na fikra ya kuondosha dhulma, na fikra ya kuleta mafanikio ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijeshi na ya kijamii na mengineyo. Ama kambi ya pili ni fikra ya ubaguzi, fikra ya uhuru kwa wote, wakimaanisha uhuru wa haya mambo ya kisiku hizi, yani hii inayoitwa LGBTQ. Fikra ya kuitenga Turkia na jamii ya Kiislamu na kuiregesha Turkia katika jamii ya Kimagharibi. Fikra ya kuirudisha Turkia miaka 50 nyuma ilikotoka, ambapo adhana ziwe haziadhiniwi tena, madaris za kidini ziwe zenye kufungwa, hijabu zibanwe tena. Haya ndio fikra ama hizi ndizo fikra wanazozizungumzia kwa upande wa pili, ambayo inaitwa kambi ya upinzani. Kwa hivyo kambi ya upinzani wanachosema wao kwamba wakishinda haya ndio mambo watakayoyafanya. Hawana rekodi ya mafanikio yote, kwa sababu kambi ya upinzani ni sehemu ya utawala uliokuwepo kuanzia mwaka 1923 mpaka mwaka 2002, ndio waliokuwa watawala, na wao ndio walioifikisha Turkia kuwa nchi namba 106 kiuchumi duniani. Wao ndio walioifikisha Turkia kuwa ni nchi yenye madeni ya mabilioni. Wao ndio walioifikisha Turkia kuwa ndio nchi ya takataka, nchi isiyokuwa na huduma za msingi za maji na umeme. Mafanikio ya Turkia yote hivi sasa ni mafanikio ya kipindi cha miaka 20, mafanikio ya serikali hii iliyoko hivi sasa. Lakini sio tu huduma hizi zimebaki pale Turkia, sote tunashuhudia kwamba mashirika ya Turkia ambayo yameenea duniani nchi mbalimbali yakija yakitoa misaada kwa raia wanyonge na wale ambao ni madhaifu, hasa katika ulimwengu wa tatu na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hivyo haya ni mapambano makubwa sana yanayoendelea au yatakayofanyika siku ya Jumapili. Ni mapambano baina ya haki inayosimamiwa na Erdogan na kikosi chake na mapambano yanayosimamiwa na batil au mapambano ya batil yanayosimamiwa na mpinzani wake na kikosi chake. Nyuma yao ni nchi za magharibi mbalimbali zilizokuwa ni sehemu ya kuiangusha dola Uthmania miaka hiyo. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kuwaombea ndugu zetu na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala awateremshie nusra kama alivyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Badr, nusra ambayo hakuitarajia. Na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama hili si jambo kubwa, wama dhalika ala Allahi biaziz. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanusuru ndugu zetu walioko pale Turkia, wanusuru wanaotetea nafasi kama hii kupitia chama cha AK Party, na umnusuru Rais Recep Tayyip Erdogan, umpe na umzidishie hikma na busara baada ya ushindi wake, azidi kuleta mafanikio kwa nchi yake na kwa Uislamu na kwa binadamu wote duniani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.